Mambo vipi mwana Has Bilioni? Ninatumaini ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuona show ambayo Harmonize alifanya Zanzibar, Zenji, nyumbani kabisa Tanzania visiwani, na namna ambavyo vibe lilikuwa ni kubwa kwenye ile show. Mambo ni mengi sana ambayo yalijitokeza, lakini miongoni mwa mambo ambayo nilipata ya time ya kuweza kuyaona na ambayo yalijitokeza ilikuwa ni kitendo cha Harmonize kumpandisha pia OmmyDimpoz jukwani, na OmmyDimpoz akapata ya time ya kuweza kuperform na Konde, na OmmyDimpoz pia akazungumza mengi kuhusiana na Harmonize na akampa pia cheo cha mfalme King. Mimi niko tayari kukujuza hili lingine ambalo amelifanya na Harmonize akareply pia, lakini kwa sababu najua kuna wageni ambao ni mara yao ya kwanza kututembelea HBTV, wacha niwakaribishe kwanza. Karibuni tu, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ili uendelee kuwa sehemu ya Has Billion na uendelee pia kuzipokea update zote ambazo nitakuwa nazileta kwa ajili yako. Halafu niwapeleke kwenye hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa wale ambao ni mashabiki wazuri wa Kondeboy, wafuatiliaji wazuri pia wa Harmonize, wale ambao wamekuwa wakiona ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize, nadhani mnaweza mkawa ni mashahidi wazuri ambao mnaweza mkazungumza namna ambavyo alifanya show yake nchini Tanzania kwa upande wa Tanzania visiwani. Nazungumzia kule Zanzibar, mahali marashi ya karafuu yanapopatikana zaidi. Sasa aliweza kumpandisha jukwani OmmyDimpoz, na mara baada ya yeye kufanikiwa kuweza kumpandisha OmmyDimpoz jukwani, akapata pia nafasi nzuri ya kuweza kuzungumzia yale ambayo yalikuwa yanaendelea. Na kwa upande wa OmmyDimpoz, kama mnakumbuka, pia alipata nafasi ya kuweza kumsifia Konde jukwani, akazungumzia uwezo wake. Baadaye akaelezea namna ambavyo sasa hivi ni msanii namba 1 Tanzania kwa upande wa OmmyDimpoz, ama kwa maoni ya OmmyDimpoz vile vile. Baadaye pia akatokea mambo mengi, kila mmoja akizungumza kila ambacho na yeye anajisikia. Baadaye mambo yaliweza kuendelea hivyo, and finally mwishoni kabisa ameiposti picha hii na baadhi ya picha ambazo unazitazama kwenye akaunti hii ya OmmyDimpoz, lakini pia kupitia hii video ambao nimeshare pamoja na nyie wana Has Billion. OmmyDimpoz akamshukuru sana Harmonize kwa kuweza kumpandisha pale, na Konde alichokifanya ni kuja pia kuonesha love, mahaba ambayo anayo kwa OmmyDimpoz. Na mimi mara baada ya kuweza kuipokea hii story ningesema, you know what, hii ni story kwa ajili yako na siwezi kuiruhusu pia ipite bila wewe kuitazama. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo yameendelea na ndivyo ambavyo pia vitu vimejiri, na of course imekuwa ni moja ya story kubwa sana mitandaoni, watu wakizungumzia ukaribu na namna ambavyo ushirikiano umekuwa ukiendelea baina ya hawa watu wawili. This time Ommy na Konde wamekuwa ni kama ndugu kwenye kazi. Lipi unaloweza kuzungumza kuhusiana na ukaribu wao, lakini pia yapi ni maoni yako kwa ujumla wake? Niambia kwa njia ya comment. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Mheshimiwa Rais, Februari tarehe 26 mwaka 2018 sisi kama Wasafi tulipewa leseni ya kurusha matangazo ya kwenye radio na kwenye TV. Na leseni hiyo leo hii imekuwa na matokeo chanya sana na mkombozi kwa vijana wengi wa Kitanzania. Na kupitia leseni hiyo, licha ya kwamba kama chombo cha habari kinavyotakiwa kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha, lakini sisi kama vijana wa Kitanzania ambao tulitokea katika sanaa tukasema moja ya vitu vyake ambavyo pia tuvipe kipaumbele ni kuhakikisha kwamba media hii inanyanyua sana sanaa.
Sanaa ya Tanzania kwa ujumla, lakini ukiacha tu kule bara ambapo wakisikika sana watu, tukasema lazima hapa Zanzibari mziki wao na vijana wa Zanzibari tupate watu ambao wanawakilisha vizuri sana. Katika kulianza hilo tukamchukua Zuchu kutoka Zanzibar, na leo hii nadhani kila mtu anaona namna anavyowakilisha Zanzibar vizuri. Lakini matokeo hayo yamekuja kwa sababu tulikuwa na chombo cha habari, pengine tusingekuwa na chombo cha habari usingeweza. Na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Rais, huo ni mwanzo ulikuwa wa kuweza kuwanyanyua watu mbalimbali kutoka Zanzibar. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais, sisi kama Wasafi tuliamini kabisa na tulishukuru kwa kupata license hii kwa sababu tuliamini kuna vijana wengi mtaani ambao wana vipaji ukiacha tu kuimba, lakini kuna watangazaji, kuna sekta za michezo, sekta za filamu. Tuliamini kupitia chombo hichi tunaweza tukawanyanyua. Na kwa watu ambao hawafahamu, mtangazaji wetu sisi wa kwanza kabisa kumpata alikuwa anatokea Zanzibar. Alikuwa anatokea Zanzibar, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua, lakini alifahamika sana. Alikuwa anafanya kipindi alikuwa anaitwa Kungwi. Na ukiacha hivyo pia hata wakati tunaanza kusaka watangazaji katika media yetu, audition ya kwanza ilifanyika Zanzibar na tulipata vipaji tofauti tofauti. Mheshimiwa Rais, leo hii tumebahatika kukupata na ni fursa ya kipekee kwako wewe kuweza kuja kutusaidia sisi kutufungulia studio zetu za hapa Zanzibar. Lazima tukushukuru sana. Tunaamini una mambo mengi, una kazi nyingi, una majukumu mazito ya kuhakikisha kwamba unaendelea kuipa maendeleo na furaha Zanzibar, lakini kwa kuthamini na kutupenda vijana umeamua utenge muda kuja kutuunga mkono katika kuzindua studio. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais, maana halisi ya sisi kuwa na studio zetu hapa Zanzibar ni kuhakikisha kwamba habari, taarifa na kile kinachotakiwa kufikishwa kama chombo cha habari kutokea hapa Zanzibar kinafanyika kwa ukubwa sana sana.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.